Lakini kabla ya kumwelezea Sayyidina Adam, hebu tuzungumzie bidayatul khalq, mwanzo wa uumbaji. Hapo zamani kulikuwa kuna nini kabla yake? Zamani za kale hakukuweko na milima wala majabali wala mbingu wala ardhi. Kana Allah, alikuwepo Mwenyezi Mungu peke yake ambaye hana mwanzo na wala hana mwisho. Walikuja watu kutoka Yemen wakamuuliza Bwana Mtume, aina kana rabbuna jalla jalalu, kwani Mola wetu alikuwa wapi? Asema kana fi faragha, Mwenyezi Mungu alikuwa mpweke tu, hakukuwa na kitu juu yake wala chochote. Kisha Mwenyezi Mungu akaumba arshi yake. Na katika hadithi ya Sayyidina Abdullah anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-qalam fakataba makadiru kulli shay. Cha mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichoumba katika ulimwengu akaiumba kalamu, faqala lahu uktub, ikaambiwa haya, andika kalamu. Ikaandika makadirio yote, mambo yote yatakayokuja kujiri katika ulimwengu mpaka siku ulimwengu utakapoondoka. Na kalamu ni jambo moja kubwa sana. Angalia ukisafiri, kwa wale ambao ni wasafiri, ukipita migration, kama huna kalamu utapata tabu sana. Cha mwanzo ni kalamu hii. Wa khalaqa Allahu at-turbata yawma as-sabti, Mwenyezi Mungu baadaye akaja kuumba ardhi, na ilikuwa ni maji tu, lakini kikatokea kipovu katika maji, kikawa kigumu, mara ikawa ardhi, lakini ikawa ina heng. Wa khalaqa aqwataha, akaiumbia mihimili, waljibala autada. Siku inayofuatia Jumapili Mwenyezi Mungu akaweka majabali. Kisha yauma lithnaini zikaumbwa mbingu na Mwenyezi Mungu akaumba ashjar, miti ikaumbwa miti. Na siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu hajaumba chochote, khalaqa makruhati. Siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu akaumba madeni, akaumba mikopo, akaumba matatizo, akaumba machukizo, akaumba hasira, ghadhab. Hii mitihani na hizi hasira zote hizi na kitu chenye kuchukiza kiliumbwa siku maalumu ili tuzuie hasira tuingie peponi. Ndio maana watu wanasema Jumanne ni siku ya mitihani. Lakini pia baada ya hapo akaiumba mbingu, wa hiya dukhan, na hii ilikuwa ni moshi tu. Faqala laha itiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in, akaziambia mbingu njoeni, mnakubali hamkubali? Zenyewe zikasema tunakuja kwa utiifu. Rafa samkaha fasawaha, akazilinganisha maki yake sawa mbingu saba madhubuti. Yaumul khamis khalaqa nur, siku ya Alhamisi Mwenyezi Mungu akaiumba nur. Wa khalaqa Adam bil asri yaumul jumaa, na akaja kumuumba baba yetu Adam wakati wal asr, siku ya Ijumaa. Ijumaa ndo akaumbwa baba yetu Adam. Katika kuumbwa kwake baba Adam, Mwenyezi Mungu alikuwa na malaika wale watukufu, Jibril, Mikail, Israil, Israfil. Aliwaita katika aya ambazo zimesomwa, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, akawaambia enyi malaika wangu, mimi nataka kuweka katika mgongo wa ardhi khalifa. Hakusema insan au ins, alisema khalifa. Maana ya khalifa ni khalfun, ni atakayekuja baada ya wazamani kuondoka. Ndio maana halisi ya khalifa ina maana kuna kilichoondoka kinataka kuja kingine, kwa hiyo khalifa. Ndio maana hata hawa masahaba wa Bwana Mtume ilikuwa Khalifa Abu Bakar, Khalifa Umar. Hili jina la Amiri al-Mu'minin lilikuja zama za Amir al-Mu'minin Umar, lakini ilikuwa Khalifa Uthman, Khalifa Ali, Namna hiyo. Na alivyokuja makhalifa wake, yani walimkhilifu baada ya kuondoka wakapatikana. Kwa hiyo mimi nitaka nimweke khalifa katika mgongo wa ardhi. Kwani nani alikuwepo kabla ya sisi? Saufa na'lam baada hin insha Allah, biidhnillah tutamfahamu ni nani huyo. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa nataka nimweke, mnasemaje? Shawiruni, mnasemaje? Mwenyezi Mungu ataka kuwaona tu. Qalu watajalu fiha man yufsidu fiha. Sasa Mwenyezi Mungu utaka umweke atakayekuja kufanya uharibifu katika mgongo wa ardhi. Wayasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Na akafanya safaku dima, atamwaga damu. Una shida ya kuabudiwa Mola wetu? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tunakusabihi, tunakutakaza, tunakutukuza daiman, sisi tupo katika ibada. Nahnu dawabina fil ibada, tunaogelea katika ibada, au tumekuwa muqassarina fil ibada, tumepunguza kitu katika ibada, huridhiki na sisi. Na ni kweli malaika wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Atasbihu indahum katanafusu indana, yani wanavyomsabihi Mwenyezi Mungu, subhanallah subhanallah, kama mimi na wewe kuingiza pumzi ndani na kutoa nje. Yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, hawana mapumziko, hawana utla, hawana likizo kumsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa waza tumekuwa muqassarina, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu laka, mbona tunakuhimidi ya Rabbi? Mwenyezi Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu najua msioyajua. Huyo mnayesema atafanya safaku dima, mgongoni mwake watatokea mawali aulia Allah, mgongoni mwake watatokea mashekh, mgongoni wake watatokea siddiqin, mgongoni mwake atakuja kuja kiumbe ashraf khalqillahi ala al-akhlaq wal akhlaq, atakuja Mtume Muhammad. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua. Walivyokata tamaa kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika ataumba, wakasema liyakhluqa Allahu ma yasha, basi mwacheni Mwenyezi Mungu aumbe amtakaye. Lan yakuna khairan mithluna au khairun mithluna, hawezi kuwa mtukufu na mbora kama sisi malaika. Wakawa wamejipa hobi hiyo. Mfasiri wa Mtume, mfasiri wa Qur'ani wa mwanzo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitufasiria aya hii anasema, kwa nini malaika walihoji? Kanatil jin qabla al-insani bi alfai ama, walikuwepo majini katika mgongo wa ardhi kabla ya mimi na wewe kuja kwa miaka 2000 iliyopita, waliishi hapa majini. Fasafaku dima, wakaanzisha vita wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kumwaga damu. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, kisha Mwenyezi Mungu akawatumia wanajeshi wa kimalaika. Fataraduhum min jazaili lbuhur, wakawafukuzia katika fuo za bahari. Na inaelezwa kibarul jin, yule mkubwa kabisa wa majini ana kiti chake huko katikati ya bahari, ndo anakoishi huko. Na pale faida anazozipata, anapata leakage za maisha ya binadamu. Majini wanampelekea ripoti, ahwal karkuzal, leo tumewafanya hivi binadamu, tumewapanda vichwani, nusu tuwaue au tumeua, wanampelekea. Kwa hiyo malaika walirekodi mambo yaliyopita kabla ya kuumbwa mimi na wewe. Lakini katika kufukuzwa wale majini, katikati ya wale majini, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hata majini lengo lao ni kutenda ibada. Basi walimkuta jini mmoja mdogo mcha Mungu, ismuhu Azazil, jina lake anaitwa Azazil. Huyu hakushiriki magomvi Azazil. Wakamkuta ana tasbihi, anamsabihi Mwenyezi Mungu. Asilia yake sio malaika, ni jini, na alikuwa ni mdogo ila ni mwema. Malaika wakampenda.
Walipotizama ardhi yote hakuna pahala isipokuwa alisujudu, hata laqabuhu aba sajda. Wewe sasa ni baba wa sijida, wewe si wa kuishi hapa majini, watakuharibu wenzio, lazima tuondoke na wewe. Aliona mambo makubwa, naenda mbinguni, naenda paradise na malaika. Alifurahi Azazil, akapana malaika wale kina Jibrail. Alivyofika mbingu ya mwanzo akaongeza ibada kuliko ardhini, hata laqabuhu Abid, akapewa jina jingine akaitwa Abid. Maana mambo makubwa na mambo mazuri Mwenyezi Mungu akiwaita waja anawapenda anawaita Ibadullah au Abidullah. Hata Mtume ni jina aloitwa ndani ya Qur'an Abidullah, kwa hiyo akaitwa Abid, mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaingia mbingu ya pili akaongeza fahari yake ya ibada, akaitwa Zahid. Yani Zahid ni mtu mwenye zuhudi na dunia. Akaongeza ibada mbingu ya tatu, majina yakawa yanabadilika mpaka ikaja Ibilisi, mpaka shetani, mpaka anafika huko mbinguni huko. Wakaenda na mgeni katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakitufu malaika, lakini yeye spidi yake ilikuwa ni kubwa ya kutufu, mpaka akapata uamiri na uongozi, kwa sababu kama watazunguka malaika mara 10,000 atafanya mara 20,000. Basi bila shaka akawa mcha Mungu. Sasa kipindi hiki Mwenyezi Mungu akataka kumuumba binadamu, akamtuma Sayyidina Jibril akaambia, etini tin, nipe udongo ili aumbwe Adam. Malaika Jibril alipoenda akaizungumzisha ardhi, akaambia mimi nataka kipande katika ardhi yako. Ardhi iligoma, mnataka aumbwe mtu ambaye man yufsidu ilayya, atakayefanya ufisadi juu yangu, ayasfiku dima, mimi siwezi kukupa udongo, Mwenyezi Mungu ataasiwa. Basi akaondoka zake. Akaja Mikail naye akarudishwa na ardhi, akaja Israfili akarudishwa na ardhi, mwisho akaja Malakul Maut akaambia, laqad arsalani Allah an akhudha qittatun min tin, Mwenyezi Mungu amenituma nichukue kipande cha udongo akaumbwe khalifa. Ardhi ikamwambia, hukuona wenzio liwajibu nini mpaka ukaja wewe? Akaambia, naam, najua umewajibu nini, lakini mida mkaniamrisha Mwenyezi Mungu. Sifa ya malaika la yaasuna Allah wa yafaluna ma yu'marun, kazi yao malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu na analotaka wanalifanya. Hata mimi kurudi bila udongo ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nitaonesha taa, nitachukua udongo hata kwa nguvu. Akachukua udongo kwa nguvu, na udongo kwa sababu haukuwa tayari, ndo asili ya hii zilzala, tetemeko lile. Na hapa Mtume anasema qabadatuhu Allahu min qabadati jamia man fil ardh, aliumbwa na udongo wa aina nyingi, ilikuwa tini, tini lazib, hama imas, ni stage fulani fulani za udongo. Maanake akichukua hapa ardhi imezubaa, anachukua kule. Kwa hiyo Adam hakuumbwa na udongo wa sampuli moja. Ndio maana laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar, na sisi tukaja rangi tofauti, tabia tofauti, culture tofauti. Ni system ya udongo ambao tumeumbiwa nao. Akaupeleka udongo na akaambiwa sasa wewe pia utatoa roho zao binadamu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumuumba Adam. Hadithi ya Bwana Mtume anasema wa khalaqa Adam biyadaihi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamuumba Adam kwa mikono yake miwili. Hatuwezi kumtamathilisha Mwenyezi Mungu kwamba ana mikono, lakini mara nyingine Mwenyezi Mungu anaongea kwa upeo wa akili zetu. Vitu vyote viliumbwa kun fayakun, viwe vikawa, lakini binadamu biadihi sharif, kwa mikono yake mitukufu ndo akamuumba mwanadamu. Alipomuumba baba yetu Adam, anasema kana timthalan 40 sana, alikuwa ni sanamu tu mwendo wa miaka 40. Hakuwa na roho, hakuwa na chochote. Ukijua tanni min Allah wal ajalatu min ash-shaytani, upole ni mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angeweza kumuumba siku ile ile. Miaka 40 ni sanamu, hana roho, hana chochote.
Sasa malaika walikuwa kisraundi kuzunguka kutizama sanamu lile la mzee wetu wa Adam, wakishangaa huyu ni kiumbe gani mfano wake hatujai kumuona. Wanasema ilikuwa kana sitina fi tulihi sitina dhiraa, alikuwa ni mrefu sana kwenda juu ilikuwa mita 60, wa fi ardhan 40 ziraa, kiupana alikuwa ni mita 40. Adamu angekuwa hai leo tusingemuona uso, na hata hii misikiti yetu hii asingeweza kusali. Alikuwa ni mkubwa mno, lakini mazala yanqus mundhu dhalik, binadamu hajaacha kupungua kidogo mpaka leo binadamu anakuwa mdogo. Sasa mashaitani, Iblis au Azazil akaona malaika wanatashwishi na hofu, asije akawa mbora kuliko sisi. Akawaambia wale malaika, nishazungumza na mpango wa akili yangu, nimemuona huyu kiumbe, liannani raaituhu ajwafun lan yatamallak, huyu ni kiumbe dhaifu sana, hawezi hata kujimiliki mwenyewe, naweza kuingia popote katika mwili wake. Na Mtume kasema inna shaitan yajribu majra dam, shetani anaweza kupiga mbizi katika mishipa ya bwanadamu kama unavyoogelea kwenye bwawa. Mara nyingine unaona jicho linacheza hivi, mara nyingine yanfukhu fi maq'adi, anakupuliza kwenye makalio, mara nyingine unapiga miayo, atathaubu mina shaitani. Katika istilahi za hadithi anasema wanachuoni, ukipiga miayo ile shetani anakupuliza katika tumbo ndo inajaa, alafu unaanza kupiga miayo ili upate kuchoka. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwahi kupiga miayo maisha yake yote, na ndo maana akasema inna Allaha yuhibbu al-utas, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopiga chafya na anawachukia wanaopiga miayo. Kwa hiyo kila mmoja wenu airudishe, aizuie anavyoweza. Kama hawezi basi wala yawi, asipige makelele na amlani shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini akienda chafya kwa sababu ni kheri, asema alhamdulillahi rabbil alamin, tena aombewe dua. Baadhi wanasema kiungo chake kuumbwa mzee Adam ilikuwa ni dhakari yake ilionekana, baadhi wanasema hivyo. Lakini alhasiri alianza kuumbwa na alionekana akawa ana shimo kubwa kutoka mdomoni mwake mpaka sehemu yake ya makalio yake baba yetu Adam. Baada ya mwaka wa 40 Mwenyezi Mungu akaanza kumtilia roho Adam, na ile roho iliingia kidogo kidogo, hata siku ya kuondoka inaondoka kidogo kidogo. Ilianza kuingia katika nywele, katika masna, ubongo, ilipofika katika kichwa, fafataha ainaihi, Adam akafungua macho mawili. Alipofungua macho mawili, raa thimari aljanna, akaona matunda ya peponi, fashtahaha, akayatamani, kwa sababu roho ilishafika katika digestion system, mmeng'enyo wa chakula, njaa inauma, lakini roho haijafika miguuni, huko ni shullat, imepooza, ni shala miguu yote. Fatumia ilaiha, akaanza kutaka kutambaa na mikono ili akale tu yale matunda. Malaika anambia, we miguu yako yenyewe imepooza hiyo Adamu, utawezaje kwenda kuchuma yale matunda? Ndio pale Mwenyezi Mungu asema khuliqal insanu min ajal, binadamu wameumbwa kwa pupa, kwa tamaa, yani ataka mambo yake yote yawe leo leo. Hii tunakuwa nayo kwa sababu ni asili ya baba yetu Adam. Nani asiokuwa na tamaa? Vijana wa mjini wasema tamaa ndio inaoleta maendeleo. Tamaa kila mmoja anayo katika nafsi yake. Akayatamani yale matunda. Roho ilivyomalizika, faatasa, akapiga chafya. Malaika akamwambia kuli alhamdulillahi yarhamuka rabbuka, hayasema alhamdulillah, akurehemu Mola wako. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita vitu vingi, jamadi nini, akaambia malaika mbiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin, nikupeni mtihani kidogo, hawakujua nini maana yake, nitajieni vitu hivi. Baadhi wanasema vitu vyenyewe ilikuwa ni majina yao wenyewe, walikuwa hawajui. Wengine wanasema ilikuwa ni vitu vya jamadi, wengine wanasema la, ilikuwa ni roho za watoto wake Adam. Basi walishindwa kwa hakika, wakasema subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, hatuna elimu ila kile ulichotufundisha kichache.
Innaka antal alimu alhakim. Angalia maneno mizani, wewe ni mjuzi, alhakim, una hekima. Hekima yake liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, anaweka kila kitu sehemu yake, mpaka ukamleta Adamu una malengo. Asema basi msiongee sana. Qala ya Adamu ambihum biasmaihim, Adamu atajie. Adamu akasema naanza kwanza hii pepo, huu moto, uwe Mola wangu mimi Adamu, Israfil, Mikail, Jibril, hizi ni roho za watoto wangu. Akasema basi usiende sana. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Akasema lazima mumpe heshima kubwa wote, mumsujudie. Hapa kuna kauli ilizungumzwa nyuma, Azazil au Iblis alivyoona kuwaambia malaika, huyu nimemwona ni kiumbe dhaifu, akatoa ahadi nzito, akipewa mamlaka dhidi yangu, eti mimi ni mtii, la uasiyanna, la uasiyannahu, taukidi, mimi namuasi, tamuasi, sitomheshimu, lakini mimi nikiwekwa ndo amiri wake, la uhlikanna, wallahi namwangamiza duniani haishi. Angalia mapema Ibilisi ameonyesha hasad na chuki. Alam ahadi ilaikum ya bani adam an la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin inna shaitana aduwwa fattakhidhuhu aduwwa aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa. Shetani ni adui mahma kan, hatupendi hata kidogo, na sisi itabidi tumpige vita na kumlani kila mara. Kidogo tu ukifanya kidogo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kidogo a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kila kitu anatuletea. Wako watu wawili kana tasaban, wanatukanana, na mmoja audaju mpaka ile mshipa shingo umemtoka, ana hasira kweli kweli. Mtume akaambiwa, angalia wale wanatukanana, asema lau qal, yule bwana lau angesema haya, la dhahaba ma yajidu, yangemuondoka ilompata yule. Ni shetani tu atakawagombane. Asemeje? Aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapa ndo pale Mwenyezi Mungu asema inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, najua mnaodhihirisha na mnaonifichia, akikusudia hasadi na chuki ya Iblis. Fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin, katika suratu Araf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin qalu ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. La hawla wala quwwata. Basi wote wakamsujudia. Na ulama wanasema sijida ndani ya Qur'ani ambazo ziliruhusiwa zilikuwa ni mbili, kisha baada ya hapo zikakatazwa. Sijida ya mwanzo ni hii sijida kwa ajili ya Adam. Basi kwa sababu ameamrisha Mwenyezi Mungu, wengine wanasema haikuwa sijida kwa sababu sijida hasa ni kwa ajili ya Allah, ilikuwa ile inhina kama kuinama tu. Wengine wakasema ilikuwa ni sijida hasa kwa sababu aliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sijida ya pili ambayo iliruhusiwa kisha baadaye zimekatazwa ni ile sijida ya mzee Yakubu kumsujudia Yusufu, kana Yusufu awa abawaihi wa kharru lahu sujada, walimsujudia asema ya abati hadha tafsiru ru'yaya min qablu, hivi mnavyonsujudia si ndio ile nyota niloita, ile ndoto yangu niliyoiota zamani, nilikwambia inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Basi hapa akashangaa wote wamesujudu isipokuwa kiumbe mmoja tu amesimama vile vile hajasujudu. Adamu akawa anamtizama.
Mwenyezi Mungu akamuuliza, ma manaka alla tasjuda idha amartuk, mbona husujudu na mimi nimesema watu wote wasujudu? Qala ana khairun min, akasema kwa sababu mimi ni mbora kuliko yeye. Haya maneno ya wananijo, kila kitu mimi mimi, ulama asema sio mazuri, usipende kusema sisi sisi, mimi mimi, sio yanampelekea mtu kuwa jeuri na kiburi. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba kwa miali ya moto ya Rabbi. Huyu juzi ni matope matope, yamefinyangwa udongo mweusi. Leo kweli ya Rabbi si tumsujudie? Mimi siwezi kumsujudia. Hapo akapata laana kubwa, kwa sababu alikuwa na kibri. Bwana Mtume aliulizwa, ma huwa kibru ya Rasulullah, kwani kiburi ni nini? Akasema ghamtu batula alhaq wa ghamtu nnas. Maana kiburi ni kukataa jambo la usawa, jambo la haki, jambo la kweli, kwa sababu yule alokuletea meseji ile hajaijai vizuri mikononi mwako, ambayo unasema wewe unaweza kuongea na mimi, unaweza ukaja kuzungumza na watu wa sisi, unaweza ukaposa nyumba hii. Hiyo maana yake ni kiburi hiyo, na dharau za watu. Kweli kasema, lakini yule ndo ataniambia mimi, bora angesema fulani. Ambaye aqbil haq, kubaliana na ukweli, hata amekuja nao mtoto mdogo, na ikatae batili hata amekuja mzee wa miaka 100, mida min batili, mwachie batili yake. Na hivi vitu leo vya tafakhura vimejaa katika mgongo wa ardhi. Naam. Basi wakasujudu malaika, huyu akalaaniwa. Alimwomba Mwenyezi Mungu asema, ya Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, basi mimi niache mpaka kiyama. Akamwambia innaka anta minal mundharin, utabakia. Amemkubalia kutupa mitihani na akachukua ahadi ya kutupoteza, na mwenyewe akasema waja wako mukhlasin, wenye ikhlasi siwawezi. Kweli kuna watu ibilisi hawawezi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi, wallahi alazim. Kisha Adam baada ya pale akaambiwa, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ingia na mkeo peponi. Kwanza aliumbwa siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa akaingizwa peponi. Alipoingia pale peponi akaona naharun min asalin musaffa, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya pombe, la yusaddauna anha wala yunzifun, haziumizi kichwa pombe hizo. Akaona matunda mengi pale katika bustani paradise, lakini akaonekana Adam ni wahshi, ni mpweke Adam. Alivyoonekana kwamba ni mpweke Sayyidina Adam akapata usingizi. Ile kupata usingizi, kuamka, kushotoni mwake, ubavuni mwake akatokea mwanamke ismuha Hawa umm albashar, huyu anaitwa Hawa. Akamuuliza, walima khuliqt, kwa nini umekuja? Asema litaskunu ilayya, ili nipate kuwa anisa wako, jalisa wako, sharikatul haya wako, kitulizo chako, kushirikiana naye, wa kukaa naye, ndo mimi mkeo. Na yeye alikuwa ni mrefu na alikuwa ni mzuri. Akaishi Adamu na mkewe pale peponi. Hapa kuna faida kidogo. Wanasema Adam kwa sababu anafahamu na binadamu ana tabia ya kufahamu vitu mapema, basi fajatan akataka kumhagi mke wake Hawa, akamwambia intadhir ya Adam la ta'jal, sio na haraka, unataka kumkumbatia ushato wa mahari wewe, ushato wa sadaka. Sasa kazi yenyewe sina ya Rasul, ya Allah. Sasa mimi vipi bwana mrembo huyu? Akaambia mahari yako wewe. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Hiyo ndo mahari yako, stareka naye hapa. Wakula minha raghadan haithu shituma, kila mnachokiona raghadan, maridhawa, mpendavyo enjoy, kuleni, mnywe, laleni, lakini mahari yako wala taqraba hadhihi shajara, mti ule pale msiuguse. Adamu, hii ndo mahari yako Adamu.
Mkiugusa fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa madhalim. Mwenye kuuliza akahoji, eshi hadhihi shajara, mle mti ulikuwa mpera, ulikuwa mlimao, ulikuwa mchungwa au mtende? Wakajaribu jaribu, wengine asema ni mtufaha, ilikuwa ni apple, mwingine asema mkomamanga, asema ni nakhla, ni mtende. Lakini kwa hakika kabisa jamhuri la ulama wanasema haukutajwa ule mti, haukutajwa kwa sababu ni elimu ambayo haikunufaishi chochote, au huwa jahilun la yadhur. Kuijua ni elimu ambayo haitokuzidishia chochote. Ukishajua ni mpera unapata faida gani? Unaongeza degree ngapi katika ilmu? Na pia ni ujinga usiodhuru. Haya, huojui ni mti gani, kuna hasara gani? Kwa hakika haukutajwa. Na kuna faida gani Mwenyezi Mungu kumkataza Adamu asiule ule mti? Hakuna faida yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwa hawezi kumweka binadamu pahala isipokuwa ampe mtihani. Baadhi wasema hiyo ndio ilikuwa mahari yake, lakini wengine wasema la, mahari yake aliambiwa amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukijua salatu ala nabii ni kitu chenye utukufu mkubwa wa hali ya juu kabisa. Lakini alhasil akapewa mke wake Adam. Basi siku zinakwenda, siku miongoni mwa siku, fazallahuma shaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawatelezesha shetani. Shetani akaja kumghuri na kumdanganya Adam. Unajua huu mti una siri nyingi za Mwenyezi Mungu. Kwanza mkiula mtaishi milele na mtakuwa watu watukufu, tena mtakuwa malaika. Akaona hakubali Adam, akamtumia mke wake Hawa, akaanza kutaka kughurika kidogo. Wanasema hapa ndo ujue mafanikio ya mwanaume katika dunia yanategemea mke alompata na hata maharibiko. Pia Adamu alitoka peponi sababu ya mke wake, pia ni kadari ya Allah. Akamtuma na nyoka. Nyoka ni alama ya uovu, akaonesha kuyala yale matunda kwamba haya na neno, matunda yenyewe mazuri tu. Basi Hawa akaambia mume wangu, tule tuonje, tuone, tutajua siri nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa akala, wakala tunda lile. Walivyokula tunda lile, basi Adamu akajisikia haya, akajiona kumbe yuko uchi, kumbe hana nguo. Hii ni alama anayekwenda uchi ana ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Adamu aliambiwa ukiingia peponi, alla tajua fiha wala ta'ra, hakuna njaa peponi wala hakuna kwenda uchi. Kwa hiyo kwenda uchi ni alama ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, na kujistiri ni alama ya radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie wanaume na wanawake tujistiri. Kwa hiyo wale wanaotaka freedom, uhuru, wajue hata peponi hakuna kukaa uchi. Na kimoja sasa, tukifika peponi tutaenjoy, hakuna kuvaa vaa. Angalia korodani zitakavyoenda huku huku na kujipiga. Mambo gani unawaza? Hujaanza kuwaza kheri wewe. Wewe unaona kukaa uchi ndio dili. Watu waambiwa wavae, watu wanakwenda uchi. Huo sio mpango huo. Akawa anakimbia ovyo katika miti ya peponi, anajificha, anaambia atafarru minni. Sasa unanikimbia Adam? Unanikimbia Adam? Alam nahaitukuma, sijakukatazeni antilkuma shajara, msiule ule mti. Nimekataza sija, ya Rabbi umekata. Kwa nini? Ihbitu minha jamia. Sasa sitaki hapa mazungumzo, hapa hukai Adam, hapa utatoka. Ndio ile hiwaru kati ya Musa na Adam. Nabii Allah Musa alimbadilikia sana Nabii Adam. Ambia wewe unaona watu wapata shida kwa matatizo yako mzee, ungebaki peponi, tungezaliwa peponi sisi. Unaona tunazaliwa huku duniani. Alikuwa akimwambia hivi. Adam ambia hibitu minha jamia, hapa hamkai, tunaenda wapi? Msiulize, ondokeni. Fa imma yatiyannakum minni huda, nendeni na huko ulimwenguni nitaleta huda, msaada wangu nitakuleteeni dini. Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wakatolewa katika pepo, ilikuwa siku ya Ijumaa. Basi Mtume anasema afdalu yaumin talaat fihi shams, siku nzuri yenye kuchomozewa na jua, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ni siku alioumbwa Adam.
Wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi. Wa hubitwa minha, na siku hiyo hiyo ndo alitimuliwa Adam. Basi katika kushushwa Adam alishuka Jidda. Jidda nafikiri ni Maka pale, wale wenzetu waliobahatika kwenda Maka na si Mungu atupeleke. Na Hawa alishuka huko Hindi, huko India huko, umbali mkubwa. Wa unzilatil hayy, na nyoka naye siku hizo alikuwemo, kwa sababu ndo alosababisha dili hii kutimia. Na Ibilisi naye alifukuzwa siku hiyo hiyo huko, alishuka moja kati ya miji iliyokuwepo Iraq katika mlima fulani fulani. Kwa hiyo walifukuzwa wakaja mpaka hapa ardhini. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, Sayyidina Adam kama alivyomjibu Musa, aliambia hii ni qadari ya Allah. Na ni kweli ni qadar kwamba kuja kwa Adam sio udhalilifu, ni sharaf. Si Mwenyezi Mungu alishawahi kusema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nimweke khalifa, khalifa kiongozi. Sasa asingefanya hayo makosa angekuwaje kiongozi? Kwa hiyo ni mtu mushrif binadamu, na ndio maana kila kitu li khidmatil insan kimekuja kwa sababu ya kumhudumikia mwanadamu, na mwanadamu ni khidma ya kumhudumikia Mwenyezi Mungu. Na nikupe taarifa, ukijua hii safari ilipangwa, ile alivyoambiwa ambihum biasmaihim, mwambie majina yao, basi wanasema alitaja roho za watoto wake mpaka akamwona mtoto mmoja anaitwa Daudi ibn Aisha alayhi salam. Nabii Allah Daudi anaitwa Daudi ibn Aisha, babake Nabii Allah Suleiman. Akamuona akasema, ya Rabbi, ha, huyu mwanangu Daudi huyu, mbona umempa miaka michache? Miaka mingapi nimempa? Ambia 60. Huyu akija duniani tu si anaishi kidogo na kufa. Sasa unasema ya Rabbi muongezee hata ifike 100, muongezee 40. Akamwambia basi nitamuongezea 40, lakini hii 40 utakuja kutumia wewe baba yake. Akasema basi inshallah. Kwa hiyo Daudi alikufa na ile ile miaka 60. Inshallah tutakuja kuizungumza tarehe yake Nabii Allah Daudi. Basi alivyoshuka ardhini wakatafutana na mke wake, wakakutana ile siku tunaita ya Arafa. Walivyokutana siku ya Arafa, wanasema mtu wa mwanzo kumwona mwenziwe ni Hawa. Akasema Adamu yule ananitafuta mimi au kuna kitu? Na wakati naye alikuwa akimtafuta, akaenda pale katika Jabalur Rahma akajiegemeza kama kalala, kumbe hajalala. Angalia vituko vya wanawake hivi. Yaani anatafuta moyo wa Adam, pengine ile kufukuzwa kule ashanikasirikia, hantaki tena na mimi namtaka, ngoja nimuone atanipita. Basi Adam naye anatafuta, anakuja anaona mtu kalala, kaja mbio, Mungu wangu, kafa tena huyu mrembo. Akaja kumkumbatia naye akamsukuma, niachie, niachie, niachie. Ile akapiga, mke wangu, my dear, ndo mimi mume wako. Ah, kumbe Adam akamkumbatia. Alikuwa akiekti kidogo. Anasema wanawake wote walipata pale. Yaani wako staki nataka. Wanamfanya Morawi anataka nikuoe, ustadhi tuheshimiane. Lakini ndani ya moyo anaomba usikate tamaa. Tena mimi nasema haijaishia kwa binadamu mpaka kuku. Yaani ukuta jogoo anamfukuza kuku, ile kuku analia kwi kwi kwi. Unaona kuku wa watu, kumbe ndani ya moyo anaomba usikate tamaa, jitahidi unikamate. Hisia imekuja namna hii, nyoyo za wanawake hizi. Kwa kifupi, wakakutana, wakaanza kuishi maisha ya mke na mume, wakaanza kuzaa watoto. Wanasema walikuwa wakipata tauaman, mapacha, bintun wa ibnun. Kila mimba ilikuwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Katika mimba 20 wakapata watoto 40. Mimba ya mwanzo alizaliwa Sayyidina Qabil, alikuja na dada yake. Mimba ya pili akaja Sayyidina Habil na dada yake. Mimba ya tatu alikuja Sayyidina Shith na dada yake. Mimba ya nne alikuja Sayyidina Milak na dada yake. Mimba ya 40 alikuja Abul Mughith na Ummul Mughith, watoto wake 40. Sasa hii mimba ya mwanzo na ya pili, Qabil na Habil, wakazaliwa mwanzo, binadamu wa mwanzo kwa familia ya watu wangapi? Watu wanne, pamoja na wazazi wao 6, wakawa watu wazima. Na utu uzima unakuwa uko na mambo yake. Mke ataka mume, mume ataka mke, waliingia balagha. Na kwa kweli ukiingia balagha ni kipindi kigumu. Lazima uingie katika sunna ya zawaji, sunna ya mitume, lisharikatul haya. Lazima upate mwenza. Sasa hawa ndo wa mwanzo.
Kwa ajili ya dharura ya kueneza ulimwengu, Nabii Adamu akatoa hukumu, akasema, Kabil, wewe mkubwa, usimuoe dada yako ulaziliwe naye, muoe dada yake Habil, mimba ya pili. Na we Habil japokuwa ni mdogo, utamuoa dada yake Kabil japo kakuzidi umri. Mnasemaje wanangu kuhusiana na hukumu hii? Habil akakubali, lakini yule mkubwa Kabil akapinga. Akamwambia Adam, ya abatana, ewe baba yetu, ana sautazawaja ukhti, mimi namuoa pacha yangu nilozaliwa naye, naoa dada yangu. Asema hadhihi haramun alaik, hii dhambi, utaoaje dada yako? Ambia lazima nimuoe yeye. Kwa nini alipinga? Wanasema yule mtoto wa mwanzo kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa akifanana sana kama mama Hawa. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajmalu mraa, au watu wazuri katika dunia kuliko wote, yani wazuri wa mwanzo ni Adam. Hata sina Yusufu haoni ndani, kwa sababu Mtume alipofika mbingu ya tatu asema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatara aljamala, nilimkuta Yusufu amepewa nusu ya uzuri wa babake Adam. Maana Adam alikuwa ndo ana uzuri kamili, nusu kachukua Yusuf peke yake, nusu tumegawana. Ufikiri Nabii Adam alikuwa mzuri kiasi gani? Upande wa wanawake mzuri kuliko wote ni Hawa umm al-bashar, ni mama Hawa akifuatiwa na mkewe Nabii Allahi Ibrahim, mama Sara. Hawa katika dunia Mwenyezi Mungu bihusni jamalihima la yatasawwaruhu al-aql, uzuri waliokuwa nao akili haikubali, akili inakwenda wenda azimu. Walikuwa ni warembo, ni wazuri, Mwenyezi Mungu aliwapa. Sasa huyu dada wa mwanzo wa Kabili amefanana sana na mama yake kiasi ambacho ukimlinganisha na dada yake Habil, inaonekana dada yake Habili hana uzuri wowote mbele ya dada yake Kabili. Kabili akapinga, akasema mimi nitamuoa dada yangu mwenyewe, haiwezekani mumchagulie mwenzangu mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, alafu mimi munipe mwanamke mbaya mbovu, hata havutii, ana sauti za uwaja ukhti, mimi naoa yeye mbaya achukue mwenyewe. Hapa kukawa nyumba ya Sayyidina Adamu imepata mitikisiko mikubwa. Ndo wanasema awal maasiyatin yaqa ala al-ardh kana sababuha al-kibr lijimali al-mar'a. Dhambi ya mwanzo waqa fi samaa wa yaqa ala al-ardh, iliyotoka huko mbinguni ikatua hapa ardhini, chanzo ni urembo wa mwanamke, chanzo ni uzuri wa mwanamke. Adamu akasema basi kaddim qurbanan ila Allah, jambo hili ni zito, ni kubwa, basi nyote itabidi mtoe qurbanan, sadaka kwa Mwenyezi Mungu, mkampe Mungu. Yule mtu ambaye sadaka yake Mwenyezi Mungu ataipokea ndo atakuwa amempa ruhusa amuoe anamtaka. Wanasema kana Qabil sahib mazraa, yule kaka mkubwa alikuwa mkulima, akachukua vitu hadia, yani vilivyo expire, vimeoza, maharage mabovu mabaya mabaya, endo kaokota, anaenda kumpa Mwenyezi Mungu. Wanasema hakukulia na hulku za kiutume, alikuwa mkavu, bakhili, hakuwa na zile tabia kama za babake Adam. Lakini Habili aliokuwa mdogo alikuwa mashallah mcha Mungu, mfugaji, akachukua hurufu mbaham, kondoo yule alionona mzuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapokei isipokuwa vizuri. Mpe Mwenyezi Mungu kitu kizuri. Basi wakapeleka katika mlima fulani fulani hivi. Walivyoenda kuweka katika mlima fulani, wakawa wanasubiri. Usiku kikaja kimbunga cha moto, kilivyofika kwenye jabali lile, kikamnyakua kondoo, kikayacha mazao, kwamba Mwenyezi Mungu amekubali kupokea sadaka ya Sina Habili. Habili akawa anafurahi, Kabili akahuzunika, akamgeukia mdogo wake akamwambia inaonekana Mungu na babako huyo anakupendelea. Sasa mimi nitakumaliza, nitakuonesha. Akamwambia Mwenyezi Mungu mimi hanipendelei. Inama yataqabbalu Allahu min, katika sura Maida Mwenyezi Mungu ameeleza watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahdihima wa lam yutaqabbal min al-akhar Qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Watlu alayhim naba abnai Adam bilhaq. Muhammad, wasomee watu wako habari za watoto wa Adam, Habil na Qabil, pindi walivyotakadimisha qurbanan sadaqa, fatuqubila min ahadihima fatuqubila min Habil walam yutaqabbal min alqabil, ikakubaliwa ya Habil ikakataliwa ya Qabil. Qal, akasema la aqtulannak, mbona mimi nitakuua? Wewe unajua kuua kukoje? Na sisi ndio binadamu wa mwanzo. Kiburi cha hali ya juu. Yule akamwambia hawa nipendelei, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, tena kwa adatu asili, hakika si vinginevyo hukutoa sadaka yako kaka kwa ucha Mungu. Ungetoa kwa kheri na ucha Mungu, pengine Mwenyezi Mungu angekukubalia matlaba yako. Akaambia sasa mimi nitakuua. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Angalia Sayyidina Habili akaambia kakake, mulahadhan, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, kama utathubutu kunyosha mkono wako eti uniue mimi, mimi sinyoshi. Angalia ucha Mungu, sithubutu. Kwanza nkinyosha mkono wangu mimi, wewe ushakuwa maiti kaka. Wanasema katika historia, kana Habil ashaddu min Qabil. Alikuwa Habil japokuwa alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa na nguvu stronger kuliko kaka yake. Na mara nyingine inatokea katika familia, masa huyu kamnyonya mwenziwe kwa na nguvu. Kwa hiyo nikithubutu tu mimi nakuwa na mimi sifanyi, na muogopa Mwenyezi Mungu. Uridu an tabua bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa kadhalika jazaa'ul kafirun. Mimi nataka uniue, si utaka kuniua, ili dhambi zangu na zako ubebe ukatupwe motoni, na ndo malipo ya makafiri na waovu na madhalim. Niue, mimi niko tayari, lakini na mimi natenda dhambi kama binadamu, basi zile zangu zitakusanywa na zako. Na hapa kumetokea jambo kubwa. Sayyidina Adamu akaenda usiku huo hija. Hija ilianza zamani sana ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa kiwanja kilikuwepo pale. Basi alipokwenda maskini Qabil, hasadi imezidi, akabeba jiwe kubwa, anamtafuta mdogo wake hata hawezi. Akamkuta Habili anachunga, akapumzika chini ya kivuli, fi dhilli alhajara, amelala amestareheka, wallahi bila ya huruma. Akabeba lile jiwe akampasua nalo ndugu yake kichwa chake mpaka ikapasuka kichwa chake. La haula, ikamwagika damu nyingi. Basi tokea siku hiyo ardhi ilikataa kunywa damu ya Sayyidina Habil. Na leo ukimwaga maji ya ardhini utaona inakauka. Hata pombe inakauka, lakini damu inakauka juu tu. Ardhi ilikataa, maasia makubwa. Kamwacha takriban siku 40 hajui cha kufanya. Fabaatha Allahu ghuraba, mara Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru, kunguru mwenzie kafa, na yule naye akawa anachukua anamzika, asema ya wailata, jamani hasara yangu mimi, nimeshindwa hata kumstiri ndugu yangu kama anavyofanya huyu kunguru. Fasbahu minan nadimin, akawa anajuta tu majuto mjukuu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sanna sunnatan hasana, atakayeanzisha mwendo mzuri kila atakayeufanya anapata, na atakayeanzisha mwendo mbaya basi vivyo hivyo kila atakayefuata. Kwa hiyo leo katika dunia kila atakayeuliwa duniani dhambi zote zinamwendea Sayyidina Qabil, liannahu man sanna alqatil, ndo wa mwanzo kuanzisha mauaji. Kwa hiyo ukisikia mtu kapigwa bastora, mtu kauliwa na upanga, mwizi kafa, kama kauliwa uliwa tu, dhambi zote anazibeba huyu bwana, amepata dhambi kubwa. Tukimaliza historia yetu hii, Sayyidina Adam alirudi katika safari, akamkuta mwanaye kauawa, alisikitika, aliumia. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alimpa mtoto wa tatu ambaye ni Sayyidina Shith. Sayyidina Shith alipewa vitabu vingi na alikuwa na hekima na alikuwa na busara kama Sayyidina Habili aliuawa tena kumzidi yeye, na huyu ndio babake Sayyidina Idris ambaye tutakuja kumsimulia. Na huyu alikuwa na baba yake, na Adam alikufa mikononi mwake Shith. So Sayyidina Shith siku hizo Adam anaumwa, alimtuma akamletee dawa, akaenda kumtafutia babake dawa. Njiani akakutana na watu ambao ni malaika Jibril, Israfil, wakamwambia ila aina ya Shith, unaenda wapi? Asema enda kutuma majani fulani kwa sababu baba mgonjwa. Wakamwambia la, basi usiende, si ndio tumekuja kuichukua roho yake. Wakaja wakiwa na malakul mauti mbele ya Adam, mbona umeiacha ile dawa? Ambia malakul mauti kaja akasema siku yako ishaisha. Asema msimzuie, mwacheni akalete bado. Kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu nilimwambia mwanangu Daudi ana miaka 60 amuongezee ile 40, ile 40 mimi kanipa. Na hesabu zangu mimi nishamaliza miaka yangu 1000 ya kuishi, bado 40. Akaambiwa na Israeli aina malakul mauti, mzee unasahau katika vitu hatari kama hivi, hata hiyo 40 ushamaliza tena, pengine tokea jana ushamaliza. Asema basi chukua roho yangu. Ikatolewa roho yake Sayyidina Adam. Baada ya kutolewa roho yake, malaika wakiwa pamoja na Sayyidina Shith, malaika wakachukua sururu za kipindi hicho wakachimba kaburi. Awalan, kwanza kabisa wakaanza ikhtisal, thumma ghusil, wakamkosha Adam malaika, thumma madha, kisha baada ya hapo thumma kuffin, wakamweka kamkafini, maanake kafan ni sanda, wakamfunga sanda. Thumma sullia alaihi, kisha wakaenda kumsalia arba takbirati. Thumma madfan wadufina, wakamzika malaika. Kisha wakasema hadhihi sunnatukum ya bani adama, sasa hizi ndo ziwe taratibu zenu za mazishi yenyi wanadamu. Kwa hiyo haya mambo ya maziko ya maiti, sala zilianzia kipindi hicho. Inshallah mtatusamehe pale ambapo tumeruka, wakati wenyewe ni wadhiki, nasi tunaingia katika kuswali. Darsa itakayofuatia inshallah sawfa nadhkuru Nabii Allah Idris ibn Shith ibn Adam alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam.